Karibu tena Swahili Computer. Kama tulivyosema kwamba tutajifunza kuhusiana na output device. Leo tumekwenda kuangalia kuhusiana na vifaa vinavyotoa taarifa kwenye kompyuta, vinajulikana kama output device. Mfano wa vifaa vinavyotoa taarifa kwenye kompyuta ni kama speaker, monitor inajulikana kama screen ya kompyuta, projector na printer, kifaa kinachochapisha taarifa. Tunapoangalia speaker, speaker ni kifaa kinachotumika kutoa sauti nje ya kompyuta. Bila speaker hakuna uwezo wowote wa kuweza kusikiliza sauti yoyote nje ya kompyuta. Uwepo wa speaker unatuwezesha kusikiliza miziki na sauti yoyote ile kwenye kompyuta, kama vile sauti inayotoka kwenye movie na vitu kama hivyo. Tunapoangalia monitor, tunajua hii ni screen au kioo cha kompyuta. Kwenye screen ya kompyuta tunaweza kuona vitu tunavyovifanya kwenye kompyuta kama vile kuangalia movie, dokumenti, website au tovuti na kadhalika. Vitu vyote tunavyovitumia kwenye kompyuta tunaviona kwenye screen. Tuna aina kama mbili za screen, nazo ni CRT pamoja na flat plane display. Tunapoongelea CRT tunasema ni cathode ray tube. Screen za zamani ndio zilikuwa katika mfumo huu. Zinakuwa zina umbo kubwa na wanaziita chogo mara nyingi kwa sababu inakuwa imerudi kwa nyuma. Skrini hizi zina tabia ya kutumia umeme mwingi, ni nzito, ni kubwa, hazina ubora mzuri au quality nzuri kwa picha. Tunapoongelea flat display, hizi zimegawanyika mara mbili. Tuna LED ambayo ni light emitted diode na LCD ambayo ni light crystal device. Tabia za hizi screen ambayo ni flat display sio kubwa kiumbo, hazina chogo, hazili umeme mwingi, zina ubora au quality nzuri kwa picha inayoonekana kwenye screen hiyo. Kifaa kingine ni projector. Hiki ni kifaa kinachorusha au kinachoproject picha kwa njia ya mwanga kwenye ukuta au ukingo au kifaa chochote kilichopo mbele yake. Kinaweza kuchukua picha iliyopo kwenye kompyuta na kuirusha kwenye ukingo uliopo mbele yake, kama ukuta au ubao, kokote pale penye ukingo ina uwezo kurusha picha hiyo. Projector inatumika mara nyingi sana kwenye sinema, vioni na kwenye mikutano mikubwa. Wanapofanya presentation au wanapotoa taarifa fulani ya bidhaa au matangazo fulani, huwa wanatumia projector kama kuna ukumbi mkubwa na kuna watu wengi ili waweze kuona, kwa sababu hii inakuwa kubwa na inamulika ukutani, kila mtu anaweza kuona. Kifaa kingine kinachotoa taarifa kwenye kompyuta ni printer. Hiki ni kifaa kina uwezo wa kuchapisha makaratasi. Kinabadilisha machapisho, dokumenti zilizopo kwenye kompyuta kwa njia ya soft copy au picha zilizopo kwenye kompyuta na kuzitoa nje kwa kuzichapisha. Printer ziko za aina mbili kuu. Kuna impact printer na non-impact printer. Hapa tunapoangalia impact printer, tunasema hizi ni printer zinazotumika kuchapisha machapisho kwa kuwa na mfumo wa ribbon na kugusa karatasi moja kwa moja. Kuchapisha karatasi kwa kutoa sauti. Ina uwezo wa kuchapisha karatasi na kutoa kopi yake hapo hapo. Mfano wa printer hizi hutumika benki kuchapisha risiti za malipo ya benki au kuchapisha karatasi za risiti mara nyingi. Printer za impact printer zinachapisha quality ambayo sio nzuri, hazina uwezo mzuri wa kuchapisha picha, ni za kizamani kidogo na hazina spidi ya kuchapisha. Pia huuzwa bei rahisi au bei nafuu zaidi. Mfano wa impact printer ni kama dot matrix pamoja na Daisywell. Aina nyingine ya printer ni non-impact printer. Hii ni aina ya printer ambayo inachapisha karatasi pasipo kuigusa moja kwa moja. Haitumii ribbon katika kuchapisha. Mfumo huu wa printer ni wa kisasa zaidi kuchapisha pasipo kutoa sauti au makelele wakati wa kuchapisha, na hutoa picha na machapisho yaliyo bora au quality zaidi. Pia zina spidi kwenye uchapishaji, sio kama zile impact printer. Printer hizi za non impact printer zimegawanyika katika makundi mawili. Tuna printer za laserjet pamoja na inkjet. Tunapoongelea laserjet ni printer ambazo zinakuwa kubwa kidogo, zenyewe zinatumia tona kwenye kuchapisha karatasi zake. Lakini inki ni zile printer ambazo ni ndogo kiasi, zinatumia inki au inatumia wino fulani ambao ni mdogo unawekwa kwenye hizo printer. Hapa tunaweza kuona tuna mifano ya printer kama HP, Epson na kadhalika. Printer hizi zinatumika sana kwenye stationery na ni zinapatikana karibu kila ofisi. Ukivisit sasa hivi unakutana na nani impact, kwa sababu ina print quality nzuri zaidi na ina ubora kwenye uchapishaji. Tukiangalia summary, output device ni vifaa vinavyotoa taarifa nje ya kompyuta. Mfano wa output device tulizoziangalia ni speaker, monitor, projector na printer. Tuna vifaa vingi ambao ni output device, lakini hivi vinne nilivyovitaja ni common na vinatumika mara nyingi sana kutoa output au kutoa taarifa nje ya kompyuta. Asante sana kwa kuangalia video hii. Kaa tayari kwa video nyingine inayofuata kuhusiana na vifaa vinavyofanya kazi zote mbili, vinaingiza input na kutoa output. Kumbuka kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu ili kujifunza zaidi kuhusiana na kompyuta.